Bwana tafuta maswali ambayo pengine atatoka kwenye uhalisia. Nabii.
Mchezo umemalizika, Simba amepata ushindi hapa kwa 2, naweza nikasema hivyo, ushindi wa magoli 2-1, magoli ambayo yamefungwa kwa mikwaju ya penalty, lakini ni mchezo ambao kama vile umezua taharuki baada ya kumalizika.
Mbona weke maiki kule?
Ni kweli Simba ameshinda goli 2-1. Ni mchezo ulikuwa na sintofahamu nyingi sana, lakini ndio football ya kwetu Tanzania.
Muombe akushikie.
Tuna mambo mengi sana ya kufanya na tuna mambo mengi sana ya kurekebisha hususani ndani ya uwanja. Mechi ilikuwa ni nzuri sana, licha ya kuwa na sintofahamu, lakini kwangu mimi nawapongeza sana Mashujaa, wamekuja na game plan nzuri, wamecheza vizuri, wamejua kumheshimu Simba na wamejua kumsurprise Simba.
Mbona hamna kadi? Kadi ipo. Ah, ina rekodi, ina rekodi.
Kwa hiyo Simba kushinda sio surprise sana. Of course ameshazifunga timu nyingi sana, ameshafunga mwenyewe Mashujaa mara nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi ajabu ni yale matukio yaliyotokea ndani ya dakika 90, lakini swala la Simba kushinda ni jambo la kawaida na kila mtu anatarajia kwamba Simba anakwenda kushinda.
Umesema matukio ambayo yamefanyika kwenye mchezo wa leo ndio ajabu. Matukio gani ambayo yamekushangaza kwa upande wako? Sababu tumeshuhudia Simba akipata penalti mbili, lakini pia mpaka bado imetoka kwa Mashujaa.
Moja ya matukio ambayo mnasema ni hayo, ingawa tukio la penalty ni swala la kawaida, lakini obvious timu kubwa kama Simba kupata penalty mbili ambayo inapelekea matokeo sio jambo rafiki sana. Kwa hiyo kuna maneno mengi yanaweza kuzungumzwa, lakini kubwa ni Simba ameshinda, kubwa ni Simba amesogea kwenye kupunguza gap na mtani wake.
Wewe unajua kushuti kweli?
Mimi naamini, bado naamini, bado nitaendelea kuamini mtu wa kumsumbua Simba msimu huu atakuwa ni Yanga, na mtu wa kumsumbua Yanga msimu huu atakuwa ni Simba. Naomba Mwenyezi Mungu itokee tu kwamba TFF pamoja na bodi ya ligi waendelee kusimamia sheria, waendelee kusimamia haki, wapange sheria, wapange na mchezo ni lini utachezwa ili tuje kuamua nani atakuwa bingwa msimu 24 25. Lakini hawa Mashujaa atakuja na mwingine atafungwa, Yanga ataenda kucheza na timu nyingine atafungwa, mpaka watakapokutana wao kwa wao ndio tutakwenda kuamua nani atakuwa bingwa msimu 24 25.
Unanipa mwanga mzuri mwana.
Sasa umeshuhudia matukio yote haya kwenye mchezo wa leo.
ISO ngapi?
Zimetokea penalti, wengine wakasema sehemu ya penalti sio penalti, ilikuwa ni kawaida hivyo, lakini kwa namna ambavyo umeng'amua wewe kwa macho yako, ilikuwa ni pia penalti kweli na ni ile kadi ambayo ilikuwa.
ISO 400. Nilikuwa utapata picha ika hivi. Shusha shati, anaongeza ISO, shusha shati.
50 kwa 50, lakini ni masuala ambayo zaidi kwenda kufanya replay, kwa sababu ukiangalia at moment huwezi kuona moja kwa moja, lakini nitajitahidi kwenda kuangalia kama itakuwa ni 100% kwa penalty au palikuwa na magumashi, lakini ni kawaida Simba na Yanga kufikia kwenye hatua kama hizi. Ni kawaida Yanga na Simba kufika kwenye hatua kama hizi kufanya mambo kama haya. Lakini kubwa zaidi nizungumza na M15. Nataka tuzungumze na jeshi la polisi. Kuna namna wameshindwa kudhibiti vurugu ndani ya uwanja. Leo nimeshuhudia mambo mengi ya ajabu sana. Leo nimeshuhudia mambo mengi sana kipuuzi, hususan kwenye goli ambalo goalkeeper Mashujaa amesimama. Kulitokea na vurugu nyingi. Tena bahati mbaya mashabiki wakubwa ambao ni influencer wa mpira wa miguu ndio wamechangiza hizo vurugu. Vurugu zilizosababishwa baada ya kuwa polisi wako hatua moja nyuma, vurugu zimekuja zuia na jeshi la wananchi, ikimaanisha JWTZ. Kwa hiyo nitoe rai, nitoe wito kwa jeshi la polisi. Kuna kazi kubwa ya kufanya kuelekea hii michezo ambayo tutakwenda kuimaliza.
Mtu inabidi apite.
Mechi zilizobaki zilikuwa na attention kubwa sana. Mechi zilizobaki ni mechi ambazo Simba anahitajika kushinda na Yanga anahitajika kushinda. Kwa hiyo kama jeshi la polisi halitokuwa makini, tutakuja kupoteza raia wetu, hususan katika mechi ambayo watakwenda kukutana Yanga na Simba wenyewe kwa wenyewe. Jeshi la polisi linahitajika kuwa makini sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niwashukuru sana wanahabari, lakini pia niwapongeze Simba Sports Club kwa kushinda, na mimi naamini ligi inaendelea kuwa bora, ligi inaendelea kuwa nzuri, na timu kama Mashujaa inatoa upinzani mzuri kwa Simba Sports Club. Nafikiri mbele itakuwa ni pazuri zaidi ya leo.
Ushindani huu unauonaje kwa Simba na Yanga, kwa sababu wote wanawania ubingwa sasa, na pointi ambayo wametofautiana mpaka sasa bado ni ile ile, bado pointi moja, licha ya kwamba Simba bado ana magepu mengi, ana mapengo mengi ambayo ni viporo, naweza nikasema.
Bado naamini kauli yangu mimi ni ile ile tangu msimu unaanza mpaka sasa tunaelekea ukingoni. Mtu wa kufunga Simba atakuwa ni Yanga na mtu wa kufunga Yanga atakuwa ni Simba. Kwa hiyo hawa wenyewe ndio watakwenda kuamua nani atakuwa bingwa. Lakini hawa wengine itakuwa ni majibu kwa majibu yake. Atakuja Mashujaa atafungwa, atakuja Coastal atafungwa, mpaka tutapokuja kukutana wenyewe kwa wenyewe ndio tutakwenda kutoa tafsiri sahihi nani anastahili kubingwa. Lakini tosha kusema msimu huu ligi ni ngumu. Tosha kusema Simba amejipanga na Simba safari hii anafanya surprise ambayo kuna mtu atarajia. Kuna uwezekano kama timu shindani ya Simba ikimaanisha Yanga asipo makini, na muona Simba anakwenda kubeba ubingwa.
Hiyo dakika ngapi? Chukua dakika 8.
Kama Yanga asipokuwa makini, mimi naiona Simba anakwenda kubeba ubingwa.
Pande mbili pia.
Kwamba kwenye mchezo huu wa Mashujaa
Mashujaa ni timu nzuri. Obviously anapokutana na Simba na Yanga inakuwa ni mechi tamu. Naenda kaangalia kwenye mechi ya Simba dhidi ya Mashujaa, mechi ambayo ilikuwa na attention kubwa sana, mechi ilikuwa na upinzani mkubwa sana. Na nafikiri ushindi wa Simba kwanza kupatikana kama hivi, dakika moja iliyosalia ndio ilifanya kwamba Pokee.
Pokea, pokea zawadi, pokea, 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 pokea.
Sio rushwa hiyo. Pokee kweli.
Chukua Chukua blaza.
Pokea.
Hii ndio Simba kaka.
Asante sana.
Hii ndio Simba.
Wana Simba bwana.
Hii ndio Simba kaka.
Sawa, sasa mchezo unaofuata wa Simba wanakwenda kucheza na JKT. Unauonaje kwa namna ambavyo wametumia mchezo wa leo?
Blaza, hii kanzu umevaa kwa heshima blaza.
Mechi inachezwa wapi?
Isamuhyo.
Mechi ngumu sana. Kama Simba asipojipanga vizuri, mimi naona kabisa Simba naye atakwenda kupoteza alama mbili.
Shusha mic kidogo.
Sio rahisi Simba kufungwa na sio rahisi Yanga kufungwa. Lakini naona kama Simba asipojipanga atakwenda kupoteza alama mbili. Unamuona JKT alipocheza na Simba na nini na Yanga Sports Club, alicheza mechi nzuri, alitoa upinzani mkubwa, amekwenda kumdhalilisha Yanga akapata suluhu. Kwa hiyo Simba akiingia kama alivyoingia mwenzake, Simba akiingia na over confidence, naiona Simba inakwenda kupoteza alama mbili katika mchezo muhimu ambao utapelekea zaidi kusogea katika kilele cha